Je, unajua tofauti ya ladha ya mapenzi na utamu wa mapenzi? Sisi vijana saizi wa karne ya sasa tunaishi kwa kujua ladha ya mapenzi peke yake. Ndio maana tunapendana leo, kesho kesho kutwa twakutana guest, kesho kesho kutwa twakutana kwa birthday, kesho kesho kutwa tutapelekana baharini, kesho kesho kutwa atoroka kwenu ajalala kwangu, natoroka kwangu tuendalala kwenu. Kwa sababu twajuana ladha, twapendana kwa sababu ya kujuana ladha. Mtu yaweza akapinduka juu chini huku na kule ili kuhakikisha kwamba tu ajue ladha yako. Akishajua ladha yako, masala ameachana na wewe. Kwa nini ameniacha? Na vile mlikuwa, alafu kuna watu wanakwambia tu hapo hapo, mlikuwa mwapendana, nilijua mtafika mahali. Ndio maana una mapenzi ya saizi ni ya ghafla, mwapelekana mbio, kuchati nini, jina naitwa princess, jina waitwa mfalme, jina unseviwa darling, jina unseviwa sijui nani. Kule kote ni mbinu tu za kutaka kujua na ladha. Mshajua na ladha, hakuna pale ambako mtapeleka. Lakini ukitaka kujua utamu wa mapenzi, kama kweli nyinyi wawili mmependana, mwataka kujua utamu wa penzi lenu, mambo mengine huwa hamnayo haraka. Wanaopendana huwa hawana vurugu, hawana kelele, hawaminyani, wako taratibu. Huko ndo kutaka kujua utamu wa mapenzi. Penzi lina utamu wake jamani. Penzi hukuniwa nazi, hulainishwa, huwewezeshwa. Mtu akawa kila akiwa akikaa amekaa amesikia ameridhika. Tumeelewana? Kwa hivyo haina haja tusumbuane, haina haja mkerane, haina haja mchezeane kwa sababu kujiona tu ladha za mapenzi hapana pale kisha msalitiane. Jueni ladha za mapenzi, mnaweza mkakata miezi mitatu mtu na mpenzi wake, hata wenye ndoa walioana, lakini hawajajua utamu wa mapenzi. Msichana akijua utamu wa mapenzi yuko radhi hata achukue pesa za school fees zake akutoe wewe kama uko jela. Mwanamume anayejua utamu wa penzi lako wewe yuko radhi atoe pesa wewe uende hospitali kama ni kwenda kutibiwa. Yuko radhi ahakikishe kwamba amefanya juu chini wazazi, familia yake imekupenda wewe. Na mke pia yuko radhi ahakikishe kwamba wewe ndio chaguo lake na wewe ndio chaguo lake, kwa sababu amejua utamu wa penzi lako. Tusipendane sababu ya ladha tu za mapenzi. Tuweni na ukarimu, tulipatie heshima penzi lake. Penzi bwana ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusichezeane tu juu juu sababu ya kutamaniana. Oh, mtoto kifua chake kizuri, oh, yule mwanamume ana sauti nzuri, oh, yule mwanamume ni handsome. Kule ni kutamaniana tu, tutamaniane, tujuane ladha yaishe. Tupendaneni, tujue thamani ya utamu wa penzi. Asante sana, I hope kupitia hii video umenielewa. Ukitaka video nyingine ndefu unaweza ukazifuata kwa Talent ni Kazi, nimeziweka katika YouTube channel yetu. Sawa sawa, usikose kufuatilia Daraja la Mapenzi. Nakupenda sana rafiki yangu, nakupenda sana mpenzi, na pia nina imani kupitia hino ujumbe utakuwa umejifunza mawili matatu. Bye bye, see you, Zagadat.